You guys, the last time ulisoma gazeti ni lini?
Last time nilisoma gazeti nilikuwa kwa hoteli, you guy. Ilikuwa Taifa Leo, you guy. Kama kawa kama dawa. Unajua Taifa Leo, you guy, na mahoteli.
Yeah.
Mahoteli na Taifa Leo, you guys, zimeoana.
Okay, wacha tufikirie. Hizi ni hoteli kweli ama ni lodging? Unajua hii raha.
You guy.
Hii guy, kuna tofauti ya hotel. Ama kama si hivyo, okay. Kuna tofauti ya hoteli na hotel. Si ndio? Sifikiri kuna msenza kuambia anaenda Sankara, alafu ufikiri ameenda hoteli. Si ndio? Msee akisema Sankara unaexpect kwa hotel.
Yeah. Hotel si haina li.
Yes. But hoteli, eh?
Yeah.
Just
You guy.
Mkahawa.
because
Wacha story mingi, you guy.
you get kama kwa hoteli karibu kulia, si ndio nakwambia hizo?
Ni hoteli ile ya kuchoma chai.
Ile ili.
As in hiyo place yako Rapture, mahali unasema Taifa Leo zimeoana, slippers zinakaaje?
Yeah.
Eh? Si lodging. Eh.
Yeah. Hii raha inamaanisha literally hoteli la mandazi, chai, cheki.
Sina kuambia nile hoteli yenye unakunywanga chai, unakunywa chai na style.
Oh!
Unamaliza kwanza chai and then
Eh.
Yeah.
mandazi imebaki kidogo.
Okay,
Unamwambia choma chai wewe, unaongeza chai.
oh, ukimaliza unatoka nje ya mlango upande stairs.
Yeah. Yeah.
Ah, okay. That type.
Alafu ni zile like literally hoteli ikifungwa they pack and go.
Eh.
Wanapaka kila kwa hoteli inaga dirisha ni ile wanaenda na vitu home. Tomorrow they come and set up. I think mostly jiko ndio wachwa.
Jiko inakuwaga nje.
Mm.
Eh, hata chapo upikiwa nje. So ile raha ya kupika chapo kaijalipwa.
Yeah.
Kuna vile mnaweza kuwa mnangoja chapo.
Eh.
Raeli ana na chapo. Iko acha tulipane na chapati basi kama unilipi, raha imechukua.
Eh.
So jiko iko nje, kila kitu iko nje.
Eh.
Yeah.
Basically kitchen iko nje. Nyi tu ndio mko ndani.
Okay.
Eh.
Yeah.
Eh.
But kuna hii raya ile saa ni super new school because me of course, mi na wewe Rapture si tuligrow during the time of newspapers.
Yes.
Najua ile time ya Nation newspaper, Standard newspaper, Kenya Times.
Yeah.
You gonna kumbuka Kenya Times ilikuwa pro government kabisa jo.
Nakumbuka Kenya Times, you guy. Kenya Times ilikuwa ukitaka kupata, kuna buda fulani alikuwa anasimama kwa chief. Hiyo raya ndio iliniambia kuhusu the Kenya Gazette.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa raya ya first kuniambia kuhusu the Kenya Gazette. Iliniambia mimi unajua sisomangi ati hizi Ma Nation. Na hiyo Kenya Gazette ilikuwa ndani ya Kenya Times.
Mm.
Yeah.
Apparently Kenya Gazette hiyo ndio inakuwa na story zote za gava.
Yeah. So nini Moi, I think kasko wrong, Moi alikuwa anapatiaga hiyo Kenya Times biashara kwa alikuwaga na shares kwayo.
Mm.
Ilikuwaga pro government mbaya jo ika.
Mm.
Ilikuwa hata I think hizo siku juu KBC ilikuwa inaanzaga news na mtukufu rais.
Mm.
So niko sure hiyo paper photographer wa Kenya Times ilikuwa lazima ajue place Moi yuko. Because front page lazima ikuwe ni picha ya Moi jo.
Mm.
Yeah. So ilikuwa gani Moi front page, alafu page 2 inaweza kuwa ni Saitoti ama moja wale ma vice president. Ungawa ma vice president walikuwa wanabadilishwa kama ngodha.
Walikuwa wanabadilisha.
Walikuwa wanapandishwa mbaya.
Oh, Saitoti.
Yeah.
I think the longest serving during Moi was Saitoti, yeah.
Kwa Saitoti. So kulikuwa na hiyo. So you get, yeah, newspapers?
Of course mi nilipata Nation.
Yeah.
Nation ilikuwa imevuma sana. Na nakumbuka design moja kuonyesha na we ni source.
Yeah.
Ulikuwa unasoma Nation alafu unaingia Standard. Kuna raya zilikuwa zinaekesha nini? Alafu gazeti mbili either kwa shop ama kwa butchery.
Yeah.
'Cause kuna place specific gazeti ilikuwa inakaa ina drop hiyo. Unapata raya mob iko na Nation, Standard na ikizidi sana the East African.
Yeah.
Yeah, unapata kuna raya iko na gazeti tatu jo.
Yeah.
But for me mi nilipata Nation iko kama imevuma sana. Juu sana sana kulikuwa na hizi tu pull up tu atoi.
Yeah.
Tule tu sijui Professor Kiogothe. Nakumbuka tule tu Young Nation whatever
Yeah.
Yeah.
tu cartoons.
Buzz.
Yeah, Popeye, Flash Gordon.
Buzz on Sunday. Yeah. Oh, anasema juu ya nini? Si sasa kile mimi ni mzee, mimi nimeruka kwa stories za Buzz. Iko na kunga Buzz, Pulse, Standard.
Nakumbuka Buzz. Nakumbuka Pulse pia.
Buzz imekaa, Buzz imeingia nikienda almost nini high school.
Pulse ilikuwa inatandikana. Yeah, but nini jo Pulse.
Yeah. But Pulse na Buzz ilikuwa like every source of entertainment.
But Pulse ndio ilikuwa number 1 hiyo time.
Yeah, Pulse ndio ilikuwa number 1 alafu
Pulse ilikuwa inatesa.
Pulse ilikuwa ni kama Instagram, you guy.
Buzz ikaingia baadaye.
Yeah.
Wase walikuwa wana look forward to. And then kuna mzee mmoja nimesahau jina yake. Huo mzee alikuwa na bar Githare, alikuwa na By Nation na Standard.
Yeah.
Na ilikuwa ukitaka kukosana just a crossword you.
Mpaka war ilikuwa inatokea. Jo ilikuwa ni yake.
Oh.
Ujaribu mcross.
Unaweza omba usome.
Kisijaze crossword.
Usimcross.
Kuna reeshaje za crossword. Jo ilikuwa ni kesi. Ilikuwa ni kesi. Ilikuwa huyo asiaje kuuza gazeti zangu te.
Oh, hiyo crossword.
Because apparently hiyo raia ilikuwa ina waste two time, unajua keraya.
Kwanga crossword na pia kulikuwa na sudoku.
Sudoku.
Yeah, jo. Hizo zote mbili jo. Funny enough mwaga mtu wa numbers, but sudoku sikuwa i figure out.
Haukuona hiyo unaipiga?
Sijui kwa nini. Crossword of course ilikuwaga like hata sikuwa na try jo.
Ah.
Kizungu zingine jo.
Ah.
Hata Buda alikuwaga msema kilami na sikuwa hiyo na kimes naye.
Hakujaza.
Yeah, na Buda alikuwaga wale, nikwambia typical jangu.
Ai.
I was like, I was just perusing through that document. And then I saw, yes.
Meandering.
Hakujaza aje you guy na vile ilikuwa staff wale mabuda wale wako na CV.
Nakuwa anajaza jo.
I feel the crossword.
Yeah,
Wale juu kulikuwa na complex na kulikuwa na simple.
Yeah, ilikuwa.
Sasa mimi nilikuwa naenda kwa simple you guy.
Okay. You guy, we surprised.
Alafu kulikuwa
You guy ulikuwa unafaa tu kusema kulikuwa na complex na kulikuwa na silio.
toi.
Lakini kuna watu wanashindwa ase wanabonga juu ya gazeti juu ya nini?
Very simple.
Tunabonga juu ya gazeti juu ya huyu msee anaitwa Jalango. So Jalango alikuwa ana trend, was it on Tuesday? Because on Tuesday kuna gazeti fulani inaitwa Citizen Weekly. Ilibaki ime city headline ilikuwa ni Jalango and blah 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 others involved in the fake 1 billion shillings gold scam. Unacheki? Afu Jalango alikuwa ameshika moto mbaya. Cause kitu moja nikaa juu ya Citizen Weekly. You guys unajua Citizen Weekly jo. Hiyo gazeti unajua gani ya kuchoma, jua gani topics kibao za kipumbavu ama?
Ah. Na waga inachoma you guy. Waga inachoma, unasikia pasta sijui swallowed by snake. Inakuwa tu na story zile hazina ziko.
Yeah, haziko.
Unaweza ona headline uone, what is this now? And then unaiba, of course ni hizi gazeti za Ashu. Ashu mbao.
Alafu nani uzibuy? Because unajua ira imekuwa in business for long. I think close to ama over 10 years. Because me, I can't remember the last time ama the first time nilionaga Citizen Weekly, but I know it's always been there, but I always associate it na fake news. Ilikuwaga fake news before online. Yeah? You guy ukiwa like mseka mimi ati tuna run, nimeamua jo kuchallenge Ian for Gathiga MP.
Yeah.
Na Ian ameleta za ovyo. Achikiswa hapo Ian caught with his assistant's husband, hata si wife. Yani ko no, no. Yeah, alafu nasikia ati wakichora hiyo headline unakudungia. Naje kabla uipublish au kudungia kunegotiate.
Wanakudungia kunegotiate. Because niko na raya moja arifu yangu anafanya printing tao.
Yeah.
That raya is a survivor. Alikuwa ananiambia, unaona mimi sasa unaona natengeneza kalenda. Unajua nilikuwa nafanya nini kabla nitengeneze kalenda? Hii magazeti yote, hizo gazeti zote, hizo the Eye Witness, hizo zote za tao.
Ilikuwa inaitwa Tribune.
Walikuwa wanaziprint jo. Wakijua uko na do.
Tribune.
Yeah.
Wakijua uko na do, wana print. Wana print tu. Wanaweka nini headline moja ya kiraya.
Yeah. So unaiweka alafu they call you ama?
Alafu wanakucall. Wanakuambia, "Mwafrika, tuko na some news here, tunaogopa hata kuprint, unajua unaingia baridi." And then sawa wanakudropia bombshell.
Yeah.
Alafu sasa ukiwahonga wanai pull down.
Yeah.
So hizi raya si raya za kuuza gazeti. Ni raya za ku extort. Juu alikuwa ananiambia, unajua sisi ule mtu, ilinipatia baka example. Ananiambia ule mtu ambaye alikuwa anatoa pesa kabisa kwa wanasiasa wote ni Biwott.
Yeah.
Iliniambia live.
Yeah.
Biwott tulikuwa tunaenda kwa ofisi yake kila wiki. Nimwambia mzee, hatutakubali jina yako iharibiwe, ona hii gazeti tumetoa kwa street. Unajua walikuwa wanaenda hiyo gazeti you guy.
Yeah.
Walikuwa na print copy moja kwanza wanaenda nayo kwa hiyo raya.
Na vile huyu buda alikuwa na reputation ya kufanya watu waume pamba.
Lakini apparently alikuwa clean up jina yake sana. Juu yeye alikuwa anachomewa sana.
Ah, 'cause mi naweza ambia kujieni pesa. Akikuja jomba, najua raya za DCI. Raya za DCI ziko hapo. Yeah, jo.
Eh.
Hawa wanakuja, kujeni ofisini mwangu.
Eh.
Yuga mnakuja kwa ofisi.
Eh.
Mnafunga ati kaka enter, ukiingia hivi ni giza.
Eh.
Giza.
Tumezima lazima mpaka ya corridor. Hapo unasikia bagang.
Eh.
Kumefungwa jo.
Eh.
Ni giza.
Eh. Eh.
Alafu ile sasa nijipange, unasikia tu sauti, toeni nguo.
Tumesema mtoe nguo. Ukikataa, time unatoka hapo. Ai. Ndio unacheza.
Oh.
Hautaienda karibu na printer. Itakuwa, hey, what I saw should not be seen.
Jalango anafaa aelewe vile wanasiasa husurvive. Juu hizi raya hapana, hizo gazeti ilikuwa hauwezi soma because walikuwa wanatoa paper and then wanakuwa na kapepa kadogo ka print out.
Yeah.
Wanakuwa na 1 2 3 4, hizo ni topics zile ziko ndani. Kuna moja ya pastor, famous Kenyan pastor, sijui nini Nigeria with a snake, hiyo najua itashika raya zimeokoka.
Yeah.
And then kuna story moja ya politics, and then of course kulikuwa na fake news pia za kisanii, you guy. Lakini sasa wasanii walikuwa ni hao wasanii wa kibuda kina Daudi Kabaka.
Oh.
Ah, zilizopendwa.
Nakumbuka ni Daudi Kabaka kuna vile walikuwa wanamchomea kuna watu 40, you guy. Hata nilikuwa nashinda huyu mzee.
Anaandika hits za ngapi?
Daudi Kabaka aongeza mjukuu, nashindwa ni nini tena?
Yeah. But ikiongeza mjukuu si maisha mtoi wake ndio amefanya kazi.
You guys walikuwa wanachoma tu hivyo. So ukisoma hiyo paper and then sasa una decide kubuy mostly 10 bob, 20 bob.
Yeah.
Ilikuwa gashu.
Oh, si expect.
Yeah.
Unafika ashu.
Hata si expect.
Kwa sababu walikuwa na distribute uto tu paper. Cause nakumbuka nikiget hizo paper. Kama unajua sasa kama umetoka chuo, ukiingia kwa matu unaenda pale nyuma. Na unaona pitisha hapo nyuma. Na anajua mimi niko na uniform.
So hiyo paper iko na nini?
Au kapepa ni kanatoshana hivi, lakini kako na zile headlines zenye ziko kwa hiyo Tribune. So kama ukitaka unamuita hapo kwa diro, nadai.
Oh, so ni small. Yeah. Yeah, you inauzwaga.
Juu nakumbuka headline moja nilicheki. Ilikuwa ni huyu nani MP mwenye alikuwa na vai na ile, si nakumbuka ile 6 o'clock.
Yeah. Yeah.
Sijui amepatikana Uhuru Park. Sehemu nyeti anazitandaza huko. Cause hapo ndivyo niliseparate na 10 bob yangu.
Yeah. Yeah. Yeah, ukanunua.
Iko nataka kuona.
Yeah, fake news. Yeah, okay.
Kumbe alafu ikuanga na mapicha. So ni just wordings, wordings, wordings.
Yeah, 'cause hakuna nini jo.
Hakuna evidence.
Hakuna budget, hakuna
Hakuna evidence.
Hakuna evidence.
budget ya photographer. Si ati hakuna heavy, hakuna budget ya photographer hivi.
And then you guy, hizo raya zilikuwa very careful. Sijui kama hii unakumbuka. Hawakuwa wanataka usome kama huja decide kubuy.
Si maana walikuwa wanatupatia uto tu preview.
Hauwezi ukasoma. Alafu walikuwa wanabambuka tu kwa ndae juu unaweza pata labda kuna raya hapo inajuana na huo msee.
Yeah. But sasa ndio nashindwa printer, hii kitu printiwa wapi jo?
Kanukie tu hapo.
Kusha notice jo ni kama
Tao.
Hizo area za River Road.
nikaa kuuza jo mihadarati jo, 'cause unajua ni fake news. Alafu kuna ile fake news umepatiwa headline kuna raya iko kwa gava. But umecheki nani Jalango amesema hata siu. Amechange his mind.
Amefanya poa. Amefanya poa because unaona hizi raya, the fact that wanafanya hizo fake news, wamefanya ma connections na politicians.
Yeah.
So unaweza pata kuna raya tu labda ilibonga nayo ikamwambia chomeni hii raya. Si unajua?
Yeah.
So ukipigana na hiyo raya ya gazeti, unaweza kuwa unapigana na mtu mwingine na uju. Labda kuna raya na msponsor iko na do. Because nimeangalia kwa online, nikaona kuna raya moja ilikuwa imeweka tweet inasema imetumiwa letter na Jalas. Nikaangalia jina ya lawyer wa hiyo raya nikaona, lawyer ni lawyer wa nguvu you guy. Ni wale malawyer wa Ngiriso.
Yeah. Yeah, nani?
Cyprian ndiye alikuwa ameweka hizo pepa ametumiwa na Jalas. No MP mwingine sijui anaitwaje. Sijui ni wa Kisii.
Yeah, I think akina Cyprian nini alafu nani aka volunteer anaitwa Donald Kipkorir.
Donald.
Yeah. You guys don't, tunabonga juu ya Donald Kipkorir na so you get.
Amevolunteer.
Donald alilipwa na nini?
Siso.
Nairobi County Government aliwa invoice 1 billion, you get 1.3 billion. You get nafikiri kwa nini Donald akishiaga kejani masaid za Karen, akionaga jo mkiuza nyanya anashinda hizi raya zinafanya nini Karen?
Hata kuna time nimeona ametudis akasema kuna jam. Alikuwa ameandika kwa Twitter but raya zenye ziko na ndae zenye hazijafika bei fulani ziondoke hizi raya zingine jo.
Hey, si unasikia jo hizo.
You guy jo, watu walianza kumchomea.
Ya, ayo raya itakaki kitu. Ye uchoma, ye uchome. Sinakwambia jo ile hata ukiwa wewe ni hoka. Alafu ufike kwa window yake unani yeye, unafaa kwanza tu organic tomatoes. So unaanza, organic tomato, 100% organic. No, no, yeah.
Yeye uchoma hivyo.
Ile rayoga, yeye iko States na iko Kenya.
Lakini waga nimemlike because unajua anapatia gava jobs. Anakuwa ameweka majina zake kwa ndae.
So gava inakulia tu.
DBK.
Sio ni do gava inakulia. Wacha nini? Gava inakulia.
Yeah, zinaitangwa nini hizo maplates? Vanity plates, you guy.
On vanity plate.
Yeah, bila Yesu ni vanity, you guy. So now try to imagine mimi jo nikuwe na vanity plates imekutu mwafu. Alafu napita hapo nikiblast nani? Nikiblast Daddy Owen. Bila Yesu ni vanity. Vanity. Mnaona tu mnaona, yeah?